Kwa hivyo ni wakati mwingine wa kwenda kusikiliza neno la siku ya leo. Mama Teresia, njoo tuombe neno.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba wa uzima Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya Bwana. Tunakabidhi neno lako mikononi mwako Bwana. Tizama neno hili ni wewe umetumana. Baba, mtumie mtumishi wako kama chombo chako Bwana. Ondoa kila udhaifu ndani mwake Yesu. Wacha Roho Mtakatifu kamtumie jinsi itakavyokupendeza. Na sisi tunaosikiliza neno hili Bwana, fungua mioyo yetu ya ndani na masikio ya ndani. Wacha neno hili Bwana likatutie nguvu na kutuelekeza katika njia iliyo sahihi. Na ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Tafuta mahali ukae. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Hakika ni wakati wa kusikiliza neno la Bwana Yesu Kristo. Mimi nami ninamshukuru Yesu, ni mzima pamoja na familia yangu. Amenilinda na kunifunika na damu yake. Ni wiki hii tu nimekuwa na majaribu ya mahoma pamoja na watoto wangu walipitia homa, wakawa na mahoma kweli kweli, mpaka ikawa ni kuwaombea tu na kuwaeka walale, maana hata kukula hawakuli. Yani imekuwa tu ni changamoto, lakini hizo ni za dunia, lazima tupitie. Lakini hakika leo nimewaacha ikiwa wanaendelea nafuu. Na nilikuwa tunakuja nao, lakini mvua nayo ikasababisha, nikamwambia ndio wenyewe tayari habari ndio hiyo. Kaeni hapa, mimi acheni niende. Nikampigia Fatuma, nikamwambia Fatuma tayari nilikuwa nimetayarisha fea, acha sije kaumia bure fea hapa. Usiseme kuna mvua, hebu nipitie tuje twende kanisani. Tukabebana, ndiposa tukaja tukiwa wawili na watoto wetu tukawa tumewaacha. Hakika Yesu ni mwema. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia jambo moja ambalo Wakristo wengi tunapenda ama hatulipendi, lakini lazima tulisikilize, ni kwa sababu ni Yesu mwenyewe aliyesema. Amina. Kwa majina yangu, wale wanaonitazama katika YouTube, hakika ninampenda Yesu. Ninaitwa Mamake Masabo, nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo na yeye ni mwaminifu. Ninashiriki mahali hapa, niko chini ya mtumishi Ongoro, ndiye mtumishi wetu anayetuelekeza kwenda Yerusalemu. Niko ni mama, nina watoto watano. Sio ukafikiri mimi ni msichana, mimi nina watoto wangu watano. Hakika Yesu ni mwaminifu. Ni hayo na mbarikiwe. Piga makofi ukiwa na mikono miwili. Amina. Mimi unajua mimi napenda kuhubiri kwa upole, lakini mnaponikoroga na kunichanganya itabidi nihubiri kwa ukali ili kila mtu awe attention. Amina. Maana saa hii jeshi la mbinguni halikai la kusinzia, my friends. Acha tu nianzie hapo maana tayari mshanianza. Jeshi la mbinguni halitaki watu waliolala. Kama wewe kazi yako ni kulala, my friend, utaachwa. Amina. Usifikiri yule mtu anaambiwa alihudumisha wizi miaka yake yote, lakini siku ya mwisho aliingia ufalme wa mbinguni. Wafikiri alinyamaza? Alipomwona Yesu akitapatapa kwa sababu kiherehere, akasema Yesu, yale unayosema ni ukweli. Na Yesu akajua huyu ni ukweli, naenda naye, siwezi muacha. Yule aliyenyamaza ni kitu gani Nalala nyumbani, inaruhusiwa. Umeamua kulala, lala nyumbani. Umeamua kuja kanisani, njoo ikiwa umemaanisha wewe ni nani ama utabeba nini. Lakini suje mahali hapa na viatu pokonywe. Yaani hata mimi nije nyumbani niletewe. Unajua rekodi za hapa siko. Ndiposa hata wanafunzi darasani utawapata wanafundishwa January up to December, watoto wanasoma, lakini kutatokezea position 1 na yule aliyekuwa absent zaidi anakuwa position 2. Kwa sababu gani? Alikuwa analala nyumbani, lakini kwa sababu jina lake liko hapa, Mungu, kwa sababu jina lake liko hapa na matendo yake ni mazuri, anapelekewa ripoti. Anapelekewa, yani anajua kabla hajasoma. Kwa sababu akili zake ziko attention. Yani yeye yuko nyumbani lakini bado anafikiria mambo ya shule. Wewe uko shuleni unafikiria mambo ya nyumbani. Wewe chungana na hiyo sauti. Leo nataka nizungumzie kuhusu majaribu. Na majaribu yanapata mtu ndani ya moyo, ndani ya roho. Roho ndani ya mwanadamu ndiyo inayojaribiwa. Na jaribu hilo huweza ikawa ni dhoruba ndani yako. Dhoruba inasababisha majaribu, na jaribu ikiingia ndani yako inasababisha furaha. Majaribu unaposhinda tu kidogo tayari unacheka. Leo nina furaha maana Yesu ametenda. Je, majaribu ulivumilia? Muulize jirani yako, je, majaribu utavumilia? Na kabla sijafungua kitabu, nataka tu twende katika kitabu cha Mhubiri. Hapo tutambue nyakati. Je, ni nyakati gani haswa unapojaribiwa? Maana unaweza fikiri ni mambo unapita tu, lakini kumbe inaenda kiwango badala ya kiwango. Ndiposa wewe mpendwa ama mimi nikasimame jinsi nilivyo. Amina. Twende katika kitabu cha Mhubiri 3 hapo penyewe.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wake wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Amina. Kila jambo lina wakati wake na kila kusudi kwa majira yake. Kwa hivyo wakati unapoona mwenzako ni wakati wake wa lile jambo lake limemfika, ni wakati wako wewe mpendwa. Aidha uchague vitu viwili, unyamaze kwa huo wakati, ama umeamua msaidie kwa maombi, kwa sababu ni kipindi mpendwa mwenzako anachopitia, ni dhoruba anayopitia kwa huo wakati. Je, reaction kama hiyo inapokuwa hapa kanisani tunabebana vipi? Ama je, tunapokuwa katika hizo changamoto katika familia zetu, je, tunashikanaje? Mpendwa, lazima tutambue nyakati tulizo nazo. Dhoruba inaweza sikupate ungali mdogo ikakuanzia katika kwenye ndoa. Amina. Dhoruba isikupate kwenye ndoa ikakumalizia ukiwa peke yako, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye anayesababisha wakati na saa na siku ya dhoruba yako. Amina. Twende na maandiko.
Mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Amina. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kuzaliwa, mama majira hayo huanga ana furaha. Upige makofi usipige makofi, lakini mwanamke huwa anafurahia, anajua leo nimeangukia. Anaulizwa, hello, umejifungua mwanangu, ni mtoto gani? Kwa nini aulize ni mtoto gani? Kwa sababu gani? Ushajiuliza? Amejifungua. Hello my sweetheart, nimejifungua. Mtoto gani? Kwa nini usiseme asante? Kwa sababu wanataka kutazama, je, ni tunda gani lililoangushwa katika chini ya jua? Je, ni mke ama ni baba mwenye nyumba? Amina. Kwa sababu kwenye mechi walikuwa wawili, hakuwa mmoja, my friend. Hebu piga makofi. Kwenye mechi walikuwa watu wawili, na ile mechi lazima Ndani ya nyumba. Acha nikueleze. Mpanzi naye akipanda chakula chake anaanza kusema, sasa mvua imenyesha, ninapanda chakula. Je, hii mvua itaendelea? Je, hii mvua itaendelea chakula changu kinawiri, ama jua litawaka kifariki? Hakika mpendwa, mkulima huwa na changamoto, huwa na changamoto mahali pale. Kila asubuhi anarauka na kutazama mimea yake, kila asubuhi anarauka na kutazama, je, hili panzi langu litanipa mzao ama litakufa? Lakini wakati anapofurahia, inapozaa, mkulima yule tampata anacheka. Niliteseka, lakini sasa nina chakula cha kutosha. Yaani niliteseka, lakini sasa nina chakula cha kutosha. Mpanzi yule ni watoto wako. Acha nikwambie, mpanzi yule ni watoto wako. Wakati watoto wako unawalea, unawalea kwa gharama, unawalea kwa shida, unawalea na hapa na pale, changamoto zinapitia, dhoruba linapita, unakaa na muhangaiko siku baada ya nyingine. Lakini amini usiamini, utakapomwona mwingine amepata mpendwa wake, mwingine ameleta, mwingine ameenda, mwingine ameleta, pale nami nitakaa nifurahie. Hakika Kristo ametenda. Sasa ni wakati wangu wa kukula, sasa ni wakati wangu wa kuvuna. Dhoruba kwangu imeisha, dhoruba kwangu imeisha, nimebaki na furaha. Kitu ni kutuma maombi, ninatuma maombi, ninatuma maombi kwa sababu ya Kristo aanze misingi mpya huko. Amina. Kwa hivyo mpendwa, dhoruba inaingia mtu ndani ya roho ya mwanadamu. Amina. Kwa hivyo lazima uzingatie sana, je, hili dhoruba linaingia kwa wakati gani? Twende katika kitabu cha Marko, ndio ninaamka hivyo, meli inanoa nanga. 4:35.
Marko mlango wa 4 mstari wa 35 inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. 36.
Twende polepole. Siku ile ilipokuwa jioni, wakasema na tuvuke tuelekee ng'ambo. Aliyesema maneno hayo, kama sijakosea, ni Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake. Masaa ilikuwa ni ya saa ngapi? Jioni. Hakusema asubuhi. Walishinda vizuri, wakakula, wakanywa, wakafanya kila aina yote, wakama ni kuhubiri walihubiri. Lakini ilipofika masaa ya jioni, Yesu akaambia wanafunzi wake, sasa tupande hichi chombo tuvuke ng'ambo nyingine. Twende na maandiko.
36. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Amina. Biblia inasema vile vile alivyo, wakambeba katika kile chombo na wakaanza safari, na hapo kulikuwa na vyombo vingine. Amina. Aliyebebwa ni nani? Ni Yesu. Kumaanisha Yesu walimbeba. Kumaanisha na wewe ukitaka dhoruba yako ifaulu, lazima umbebe Yesu. Usiseme Yesu alikufa Golgotha, unajidanganya na hayo maandiko. Yesu hakufa Golgotha, alienda kuchukua ushindi na leo yuko hai. Ni wewe inapaswa umbebe, umbebe vile jinsi alivyo. Sijui umepata kitu hapo. Ndio maana nimekwambia nazungumza na roho. Huyu Yesu ndani yake umembeba vile alivyo, ama huyu Yesu ndani yake umebeba kichwa? Unajua kuna wengine anatembea na vichwa peke yake. Vichwa peke yake ndio uko nacho. Ule wokovu wa mbio mbio ule. Yaani ni wa changamoto. Ukimwona yuko mbio mbio na anapokwenda hajui anaelekea wapi. Ama ukimwona ni Weka kwenye chombo, mawimbi pale na dhoruba ikaanza, mateso yakaanza, shida zikaanza. Mbebe Yesu jinsi alivyo. Magi, ulipeleka Yesu ndani ya nyumba yako, ulimbeba jinsi alivyo, akaanza maisha. Amina. Ndugu Kioko, Yesu aliingia kwa nyumba. Amina. Hiyo ndio umbebe Yesu, kumweka ndani ya nyumba yako. Umbebe Yesu, umweke ndani ya kazi yako. Umbebe Yesu jinsi alivyo, utembee naye. Nawe pale utapata kibali, hata dhoruba ikianza na mwenyewe yuko. Mwanzo kuna raha kama hiyo. Yaani shida zinaingia, Yesu tayari yuko pale. Si ni kumwamsha tu. Bwana, amka. Yaani kitu kidogo. Kitu kidogo tu. Kupiga chuni basi. Gari napiga start na naenda kwa laini yangu. Maisha yanakuwa kama uko, yani uko maisha ya raha. Kwa sababu Yesu umembeba jinsi alivyo. Twende na maandiko.
38. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa twaangamia?
Amina. Amina. Na hili swali lenye niliulizwa hapa, amelala juu ya mto, akamwamsha akamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tuangamia? Yaani ni kama ambaye wale wanafunzi wake Yesu alikuwa mdogo, wao wakawa ni wakubwa, sivyo? Ndio akamuuliza, kwani wewe huoni kitu wewe? Unajua jamaa labda alikuwa ameoa. Ukipiga mahesabu alikuwa ameacha watoto. Anaona chombo cha lewa lewa, akamwambia, kwani ndugu, unaona si kitu sisi kufa tu hapa hivi tayari tufe? Ah, bwana. Hebu tuangalie. Hii si kawaida hii. Lazima tupone. Tuendelee na maandiko.
39. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. 40. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? 41. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Amina. Hapo naambiwa kwamba Yesu alipomwambia kwani sisi tutakufia hapa hivi, wakamwamsha Yesu, wakajua mbona tuko na mtu wetu hapa na tunaangamia. Wakamwamsha Yesu. Yesu alivyoamka akasema, kwani hamna imani bado? Yaani hata ndugu kumshika mke wako na kuomba mbone bado? Hili kitu ni kitu kidogo tu. Hili jambo ni dogo tu. Shikaneni mkono muombe na ishe. Si lazima kemea, kemea, kemea. Unakemea nini? Ndugu, rekebisha tu ile tabia yako ndogo, uishi na mkeo vizuri. Mama nayo badilika, uishi na mpendwa wako. Mtoto badilika, uishi na mamako. Hiyo ni jambo dogo, si la Yesu tukashikane mikono. Amina. Hilo ni jambo dogo, si kubwa la kweli litatuhangaisha. Oh, mwanangu hasikii, mwanangu hasikii. Ni kitu kidogo tu. Keti naye mzungumuze, mpatane aishi, sivyo? Hiyo ni makubaliano, si mambo ya kukemea pepo. Hayo si mambo ya kumuita Yesu mbinguni. Mambo mengine nahitaji wewe mwenyewe, kwa sababu umejua njia, na kama njia kweli unaijua, kwa nini jambo dogo Atasema nini? Wewe muulize jirani yako, umebeba kichwa? Yaani Yesu atulize maji. Maji yanaenda na mawimbi pu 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 pu. Hivyo na atulize. Alafu wewe unaishi nchi kavu hii. Hii. Alafu ndio umebeba uasi. Umebeba shida. Umebeba mawazo na mahangaiko. Kazini ukienda watu wakaamua napunguzwa, wewe wa kwanza wewe. Simwambie Yesu akuweke kizuizi wasikuone. Mwambie Yesu nibadilishe. Wakiniona pale wasinione mtu wa kawaida. Ninapotembea wasinione mtu wa kawaida. Nahitaji Yesu kanibadilishe. Na wanapopiga simu, hata kama inapiga kwa mtu mwingine ingie kwangu. Sio wanatumia simu tu. Jiconnect na simu. Mwambie wakipiga wanianze mimi kwanza. Niwaambie niko busy ndio iende kwa mwingine. Na inawezekana kwa Yesu. Hiyo inawezekana. Inaingia kwako kwanza. Ndugu, uko wapi? Niko hivi na hivi. Oh, uko busy? Sawa, ndio inaenda kwa mwingine. Yaani julishane hali. Umelalaje wanajua, unatembea vipi unajua. Kwa sababu kibali chako hakiko mikononi mwa mwanadamu. Maana nilikuja tambua kumbe mwanadamu anataka mahangaiko ya mwenzake. Sio kama mwanadamu anakutembelea eti ni uzuri anataka mahangaiko kwako. Lakini wakati unapopigwa vita, wakati majaribu kwako hayapungui, wakati dhoruba zinainuka kila kukicha, jua umebeba kitu kilicho hai. Umebeba kitu kilicho na uhai. Mwambie nimebeba kitu kilicho na uhai. Maana Yesu hakai na wafu. Yesu anakaa na watu walio hai. Wewe, mimi ndio shangaa. Naambia kwa nini nyinyi mkae na simba aliyekufa? Mimi simba wangu yuko hai. Unaponitendea ubaya, Yesu analipiza mara tatu. Kwa sababu nimembeba akiwa hai na yeye ndiye mtetezi wangu. Kama nilitoa mahali kuna machozi, nikiwa nimebeba dhoruba nisiloliweza, Yesu akanisaidia. Nikamwambia nituliza maji. Hii nchi kavu ni kitu gani nakushinda? Nchi kavu hii ni kitu gani Yesu nakushinda? Ni mimi tu nirekebishike. Moyo wangu urekebishike. Moyo wangu tambue makosa yangu. Nami nikakae na Baba. Yaani nina raha, nina amani. Ninalia machozi ya furaha kwa sababu ninaishi kwa neema ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3:8. Mwanzo 3:8.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ni wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Amina.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Amina. Yesu Mungu kama desturi yake akatembea katika bustanini. Nadhani kila mmoja historia ya bustanini anaijua, sivyo? Sasa Mungu mwenyewe kanatembea bustanini kama desturi yake kwenda kutazama wale binadamu aliowaumba kwa jinsi yake. Alipofika mahali pale, muda wa jua kupunga, sijui tunaenda wote masaa ya jioni. Masaa ya jioni ni hatari, acha nikwambie. Ona masaa ya jioni haya yanaongelewa kila wakati, kila dakika, si mazuri. Ukiwa na msichana wako hakikisha saa 12:30 ndio mwisho aingie nyumbani. Mimi nakwambia kabisa, wewe mama wewe. Masaa ya jioni ni ya hatari. Ukiona masaa ya jioni yamefika saa 1, saa 2, tafuta mumeo mahali yupo, mpigie hata reverse. Reverse call. Tuma SMS. Sawa? Tuma vi message. Yaani kumweka alert pale mahali yuko, unajua masaa jioni akili huwa imetekwa. Sasa sijui niende, sijui nirudi, ama sijui niende maskani. Sasa amekuwa attention. Sasa pale akiona message imetumwa ataangalia, na huyu naye kumbe yuko rohoni. Kwa hivyo Mungu akienda kuangalia wale watu walioomba kufanana na yeye masaa jioni, akawapata dhoruba imewapiga Yaani dhoruba imekuwa kubwa, yaani majaribu yamekuwa makubwa mpaka wako mahali wamejificha. Wanamwambia, ha, sauti inaita. Sauti ya Yesu mwenyewe anapiga. Wakasema tutasemaje hapa? Ashaingia huyo. Na sisi ndio hata kumuona hatutaki. Tutafanyaje? Tuendelee na maandiko. Tuone walifanya nini.
Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale?
Amina. Alipokuwa akiitwa alijificha kwa sababu alikuwa yuko uchi. Ametenda dhambi, baada ya kutubu yakaona anakwepa. Na ndio wokovu wetu wa leo. Tapata kanisa zimepotea watu. Mtu ametenda dhambi huyo. Namwambia mtumishi Ongoro, haya na kanisa lako mimi naenda sana. Anasonga tayari. Yaani mwanamke kile kitu kingine cha ajabu. Yaani kumbe uko hapa bado unatamani kusongwa. Si usonge tu ukiwa hapa. Maana Yesu mwenyewe alisema acha magugu na ngano wakae pamoja. Kwani alikuwa anamaanisha nini? Kwani hapa tulikuwa tunamaanisha usonge tu ukiwa hapa mwenyewe ukija umesongwa vizuri haya. Wewe unakwepa maana mahali alipo si sawa. Yaani amejua ukweli, sasa ule ukweli bado mweke huru, amebeba kidonge. Amebeba kidonge anazunguka nacho. Utampata huko yuwasonga. Kwa sababu hakutii sauti ya Yesu. Utampata huko yuombewa. Masaa ya jioni hayo. Anaenda kwa mwombezi. Anajua time hii hawa washatoka ibada pale Bombolulu, ziwa la ng'ombe kuna mwombezi pale. Anakuja pata maombi yake mawili watatu pale ya uzima, yani anataka ule uzima tayari. Wanafikiri kuna kitu kinatokea bila gharama? Mimi nakwambia mganga wa kweli, acha nikupe siri. Mganga wa kweli atakaye kuagua wewe na upone, uhakikishe umetoa mtoto wako sadaka. Ikiwa Yesu mwenyewe alitolewa sadaka kwa ajili ya sisi sote tupone, wanafikiri mganga utamchinjia kuku akupe wewe mali? Utachinja kuku akupe wewe mali? Ndio maana waganga wakakaa wakatumia reaction yetu, wakasema sasa itabidi iwe kama kongamano, tutengeneze kitu inaitwa Illuminati. Ule ni uganga uliokomaa. Na kitu gani wanatoa? Si watu. Kwa sababu mimi kila mwaka nikiwa natoa vitoto vyangu vitatu taishi na roho ya miaka mingapi? 5. Wakasema sasa tutatengeneza katiba ya kuwa tutashikana kama wazee 100 na wamama 100 tukiwa katika hii chama. Sasa ndugu Mramba akitoa mmoja mwaka huu, mwaka ujao ni mwingine, kitambo tuzungukane. Tuzungukane mmoja mmoja akitoa kila mwaka, mimi nitakuwa nimesurvive, nimezungukwa miaka 10 na mwingine anakuja toka. Sivyo? Wakatengeneza kitu inaitwa hivyo. Lakini sasa hivi basi kama unaenda kwa yule mganga wa ndonga kutoa mbuzi, wamlisha bure, maana hana kazi yule. Unatafuta chakula na mboga ukampelekee ale, lakini mahitaji yako hayatawahi faulu, kwa sababu kama Mungu mwenyewe maagano ya kwanza alitoa damu, lazima utalipa kwa damu. Lazima utalipa kwa damu. Kama umeamua kujisimamia mwenyewe, sasa mwenyewe angalie ushuru. Si kila mtu anajisimamia mwenyewe katika ushuru. So tunakata taxes. Hiyo tu ni kama ushuru. Umeamua sitaki damu ya Yesu, nasimama na damu yangu na nyumba yangu, nihakikishe natoa mtoto. Hiyo ni iko wazi kabisa. Nipate mali, nitoe mwanangu, nipate mali niishi vizuri. Lakini usijidanganye. Utakwepa kanisa zote na ukijizungukia, lakini dhoruba yako hata kama ni kazi hautafanikiwa. Heri umtegemee Yesu. Ukimtegemea Yesu umepata kitu kilicho chema. Ukimtegemea Yesu umepata mti unaozaa matunda kwa majira yake, kwa sababu umejitegemeza mahali palipo sawa. Amina. Kwa hivyo masaa ya jioni usiweke akili yako kushangaa shangaa. Ukijiona umemaliza kazi rudi kanisani, nenda nyumbani direct. Ujue masaa jioni hata Wale wenye wanataka kupangiwa wanatayarisha kwa sababu yetu sisi. Vinywaji vinatayarishwa, kama kulikuwa na pazia inaondolewa, kwa sababu ukipita uvione na uende pale ukatoe mchango wako. Kwa sababu gani? Dhoruba isikutawale ndani ya nyumba yako. Hata kama umekosana na mumeo, tuliza kwanza. Usiwe na kiherehere mume aende kazini akiwa na tension. Usikubali asubuhi umkwaze mzee wako ili aende kazini akiwa na makwazo. Ile kitu itamsumbua siku nzima, na ikifika jioni yule baba msema kweli wa dunia hii ataanza kumwambia uenda mapema, uenda gotwa huko. Usiende saa hii. Usiende saa hii, tuliza tuliza kwa kwanza. Mwishowe anabebwa na ile joka la dunia hii. Mama tafadhali, na mzee usikwaze mama kwa siku nzima, aoshe vyombo akilia, wewe kule ukienda ukiwa na raha. Hiyo lazima tuangalie. Wazee wengine wamekuwa ni vikwazo. Unakwaza mama, yani amekuomba 100 tu. Mzee wangu nahitaji 100 kwa sababu ya hii kitu yenye iko hapa. Mimi niko na pesa, si ningekupa? Kwani nitajuaje una pesa na huna pesa, na ukija nazitoa mwenyewe na naika mwenyewe? Si mimi nitaongea tu kama msaidizi wangu. Tena si mimi, hata ni maandiko kwa wewe ndio msaidizi wangu. Asubuhi basi babake watoto nipe 100. Kwani mimi nina pesa mimi? Ngoja akapige squad 2 3 ndio nikupe pesa. Sasa umejibu nini? Umemwacha mama na mahangaiko, anaosha vyombo anawaza, anatembea anawaza, watoto ndio hao wamekuja wana kelele, mzee hayuko, yeye ndiye anapigiwa tarumbeta. Lakini mama, jipigie makofi mama. Tunapitia hali ngumu kama mzee akiwa hayuko, na akija akijua amenibwaga anakuja akiwa mkali, yeye hata anaingia na ni mkali zaidi, hata mama anashindwa kukuelewa. Basi hata kama shida ni pesa, unajua pesa tusifanye eti bila pesa hakuna ndoa. Ndoa ipo, pesa iweko isiweko, ndoa ipo, maana ndoa ni agano la Mungu mwenyewe. Hiyo pesa zilikuja, ndoa ilikuweko tayari. Ilikuja na mzungu pesa tena juzi, lakini kuumba dunia ndoa tukapewa tayari. Yaani kitu cha kwanza dunia tulifurahia ni ndoa. Kwa nini sasa tuna vikwazo kwa sababu ya pesa? Humjibu mwenzako vizuri. Sababu ya pesa unaishi na sura imenuna. Ishi vizuri kwa sababu Kristo yupo ndani yetu. Amina. Twende katika kitabu cha Mwanzo 37. Mwanzo 37 mstari wake 28. Nataka uelewe kitu leo. Sitaki utoke hapa ukiwa bado una changamoto za maisha. Mwanzo 37 mstari wake 28.
Kitabu ni cha Mwanzo 37 mstari wa 28. Nasema, wakapita wafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Amina. Hapa tunaambiwa wakawa wanapita wa Midiani, masaa ilikuwa ni ya jioni. Maana walikuwa wanapita masaa ya jioni. Walipofika pale, Yusufu akawa ameteswa na ndugu zake. Ndio maana nakwambia kuna watu walishinda dhoruba. Ukifikiria hii yako ni kubwa, kuna mwenzako aliteseka vibaya. Yusufu historia yake ukisoma ina mateso. Akateseka pale, wakamweka kwa shimo. Hapo Yusufu alikuwa amewekwa kwa shimo, wanataka kumfukia auawe. Lakini Rubini akawa na roho ya huruma, akamhurumia mahali pale. Wakasema tumutie tu kwa shimo, lakini tusimfunike, tumwache vile vile. Walivyoamua hivyo Kukapita wa Midiamu masaa ya jioni. Ulipofika masaa ya jioni, wale watu wamebeba pesa. Ndugu yake mwingine akasema sasa tumuuze tu atuondolee hapa. Yaani auzwe apotelee. Atuondolee huyu kisirani aende zake. Lakini Yusufu akauzwa mahali pale, wakapewa pesa. Wakaondoa kisirani kabisa, Yusufu akaenda. Amini usiamini, dhoruba lile la Yusufu lilimfanya kuwa mfalme. Kwa hivyo hiyo dhoruba ulionayo saa hii, hiyo changamoto ulionayo saa hii, unapokuwa na roho ya kuvumilia, unapokuwa na roho ya kuvumilia na kupenda maombi. Kitu ilinisaidia mimi ni maombi.
Amina.
Maombi tena ya personal. Kuna maombi mengine si yetu useme sana. Kwanza huku kusema sana wao hujabanwa, mimi husema hivyo. Mimi nilibanwa mpaka kafika wakati, yaani ninaangalia hivi na huku ninaomba. Yaani my friend, ninaangalia hivi machozi yananitoka na ninaomba kwa sababu mwili wote unatetemeka. Nikisema nisimame siwezi. Nilikuwa natamani nipige kelele sana lakini sina nguvu. Ikabidi nitulie kwa sababu ile dhoruba nilionayo, nimebebeshwa mzigo ambao si saizi yangu. Na Yesu ameniambia mwanangu wewe ndio utakayebeba. Mpaka nikakaa nikajifikiria, kwa nini hizi shida zote si zingeenda kwa first born wetu, si ndio? Mimi kivyangu nilikuwa nasema zingeenda kwa first born wetu ingekuwa vizuri, maana yule ni mkubwa. Lakini kwa nini zije kwa last born? Unajua last born ni mtoto ambaye analelewa vizuri.
Kwa hivyo Yesu kama amenichagua mimi ninafaa, na mimi Yesu naomba uniwezeshe nikazidi kufaa ili dhoruba nilionayo
iniondolee. Iniondolee na ikatengeneza historia. Sitaki ikae eti ya miaka, initengenezee historia tofauti, ukanifungulie kitabu tofauti, si kile kinafananishwa.
Amina.
Unajua maisha unayoishi, usikubali uambiwe na wewe ulipata maisha kama ya shangazi yako. Waambie maisha ulionayo mwambie Yesu kuanzia kitabu kipya. Ndio pale watu hudanganywa wakaambiwa toa pesa tukavunja madhabahu. Tutavunja madhabahu watu waliokufa. Sasa babako yuko hai, humpelekei chakula, unamngojea afe, ukapatiane baba wa mtu 20,000 akuvunja madhabahu, akili yako ni nzima kweli? Sifikirie kwanza. Mzazi wangu niko naye kila siku nitakuwa ninamulisha. Kila wakati familia yangu inahitaji chakula na ni haki yangu familia yangu niwalishe. Leo lazima watakula vizuri maana nimefanikiwa. Siku ile sina pesa, watakula chenye kiko kwa sababu itakuwa sina. Unaacha familia yako ilie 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 mpaka uchungu ukajae ndani ya roho, alafu naambiwa nenda kwa mwombezi ukavunja madhabahu. Watoto hawakutambui kama baba. Wewe unavunja madhabahu ya nini? Mtoto akikusongelea, toka toka hapa nenda kwa mamako. Mtoto anajua huyu kumbe akili yake si nzuri. Sawa. Unapanda mbegu mwenyewe. Unapanda mbegu mwenyewe. Halafu unakuja baadaye wamekuwa watu na pesa zao, unapiga simu, halo, nitumanisheni kitu chochote. Wanapiga mahesabu. Lakini huyu baba, heri tumtumanie mama kama atampa bwanake ampatie hizo shida zao. Yaani pesa inapitia kwangu secretary, ndio tukuganyie wewe mzee. Kwa sababu ya mbegu uliyopanda ilikuwa haifanani kuitwa baba. Lazima ukiingia chama ya baba uwe baba. Mtoto hata akija akiwa mchafu mpakate. Mambo ya kufua mwachie mfanyikazi wako ambaye ni msaidizi wako, sivyo? Kwa nini uhangaike na sio unaifua? Kwa nini upitie mateso basi? Mtoto humkumbatii, mtoto ukai karibu na wewe, mtoto hapati raha juu ya baba. Baba ni simu, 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 mama analalamika.
Niacha kupatia ushuhuda ulio hai. Asifiwe Yesu. Mko hai? Ni Yesu wangu nimembeba. Ona machozi na mimi. Kama kuna watu nampenda Yesu ni mimi. Ndio maana nilikwambia kama ni wakati wa kulala siji kanisani, lala nyumbani. Sina haja nije hapa nisinzie mimi. Nakaa nyumbani tena niko peke yangu. Nina relax mwenyewe yani. Sitaki kelele. Yaani nakaa nimetulia, nina amani. Niko na paka wangu tu pale ukija utamuona. Ndio maana kalaka kitu mtu anafuga paka sikupenda kwake. Ni sababu roho zimechoka mwanadamu mwenzake. Na yeye kapaka kangu pale nyau nyau anasikia njaa, namtengenezea mandari tunakula. Tunaona. Kwa sababu gani? Nikupatia ushuhuda. Nikawa wiki moja hivyo sina kazi. Sio kwamba eti sina kazi. Mimi wakati niko na kazi 24/7. Sasa nilikuwa hapa ya kazi nimeshuka chini hivyo. Sasa nikawa ninatembea tembea. Nikapata mwindi mwingine naye anatafuta mtu. Alivyo akapata vijana wangu wakapewa namba. Alipopata namba akaniita. Nikampigia, tukakommunicate, tukaonana. Tukaongea tu. Yaani tuliongea mpaka akasema, mama, mimi nimechokana na wanaume, nataka kukupa kazi wewe. Wewe kila kitu ni rahisi. Mtu akwambia mimi nimechokana na mambo ya wanaume, wewe mama, kama hii kazi unafanya tutafanya kazi na wewe. Wanafikiri Yesu amegonga vichwa watu wangapi? Wanafikiri Yesu amegonga vichwa watu wangapi? Ujifanye rungu lakini ndani ya Yesu. Ukiwa jifanye ujanja wa Yesu, lakini si kujifanya ujanja wa vichochoro vichochoro. Ati unapiga vibega waume wa watu. Kwa vipi boss? Vipi? Yaani macho yako nimeelewa kutoka hivi. Eh? Unajidanganya, ni muda tu, ni season. Ile ni season. Ikienda sana utamaliza mwaka, lakini ikiwa fupi zaidi miezi 6 tu. Wanakujua, wanakuhepa. Sasa najua ile iwaje. Mwanaume anaingia mitini kwa sababu tabia zako zimetambulikana. Lakini wakati utamwachia Yesu na umbebe jinsi alivyo, umweke ndani ya roho yako, utatembea vizuri my friend. Utatembea vizuri. Wakilalamika jua linawaka, wewe kwako Yesu anakuwekea mwavuli. Unaonaje maisha kama haya? Yaani kimeumana. Kimeumana, watu wanalalamika, wewe kwako na mwavuli. Kimeumana, watu wananyeshewa na mvua, kwako ni baraka. Yaani tena unatembea. Homa nishiki na nanyeshewa, lakini sishikwe na homa. Kwa sababu gani? Ninamtumikia aliye hai. Namtumikia Yesu wangu aliye hai. Kwa hivyo lazima ifikie kiwango ujitambue. Wewe ni mtu gani unayemtumikia? Wewe ni mtu gani unayemtumikia? Na ni karne gani uko nayo? Na ni wakati gani umekanyagia? Lakini sio mtu tu uelewelewe. Wanafunzi wakamwona akimuweka Yusufu akiuzwa, maisha yake ndio yameisha. Kumbe anaenda kuwa mfalme na wao waje waombe chakula kwao. Unafikiri kazi rahisi hiyo? Yaani wakati watu wamekudhalalisha, wamekusema mbali mpaka wakakusema karibu, ni kweli haiwezekani, hapa imefika mwisho, lazima huyu mama tutaona jinsi ataishi, lazima huyu mama tutamwona jinsi atafanya kazi, lazima huyu mama tutamwona. Lakini Yesu anasema wapi? Mbona mnajidanganya? Si muangalie aliyebeba ni nani ndani yake. Amebeba mtu aliye hai. Lazima atashinda majaribu, lazima atashinda vita mpaka mwisho wa dahari.
Amina.
Kwa hivyo mpendwa, simama na Yesu. Mtu asikudanganye. Masaa ya jioni ukiona huwezi kusurvive mahali ulipo, kimbilia kanisani. Ukiona huna fare ya kuja kanisani, enda kwa mkeo. Kumbe tu hujui mama anafurahia wakati gani. Amina. Niseme nisiseme? Nimesikia hapa tu. Niseme nisiseme?
Sema tu.
Toboa, toboa, toboa.
Toboa wengine wapone bwana.
Wewe sema.
Amina.
Amina.
Mama anafurahia wakati mzee wake anaingia mapema.
Amina.
Si umekosa pa kwenda? Umeona kuja Bombolulu ni mbali, huna fare. Kimbilia.
Nyumbani, kimbilia nyumbani, uangalie ni jambo gani limebakia mahali pale, na wewe ukakamilishe kuwa msaidizi wa mkeo. Amina. Lakini usi kila wakati ukiingia ni jioni, kila wakati ukiingia ni usiku, kila wakati ukiingia ni usiku. Mama naye anahitaji akuone mapema, anakuona Jumapili tu. Tena mama amekaa pale, wewe umekaa hapa, hakuoni bado. Anakuona Jumapili siku zote. Unajua mtu hawezi mtambua wakati wa giza, acha nikwambie. Wakati wa giza huwezi tambua mtu. Mtu hutambuliwa mapema. Mwangaza wa taa ni wa taa na nuru ya Mungu ni ya Mungu. Lazima tuende katika nuru ya Mungu tukuone na mchana. Amina. Mpaka watoto wakicheza wanasema baba wangu mimi ni wa usiku. Yaani anasema baba wake ni wa usiku. Hajakuona na mchana, lazima akiwa na wenzake anambia mimi baba yuko nyumbani, mimi baba wangu ni wa usiku. Yaani amekuita baba wa usiku kwa sababu hajakuona na mchana ukiwa mahali pale. Lazima tubadilike. Upange siku ni kwa ajili ya familia yako wakuone. Amina. Amina. Na hiyo ndio utapata uwepo wa Yesu ndani yako. Amina. Hata mimi nimebaki peke yangu na upanga special day. Mimi na familia yangu nashinda kwa nyumba toka asubuhi wakiwa hapo. Yaani kuna kusumbuliwa kama mama. Nasema leo na vadera ni mama niko hapa. Haya mwenye lake aje nalo. Oh, mama huyu ni mchokozi. Mama huyu ni sasa zile pressure nazo zina, yani nawajenga kiroho. Wajue mama anakwenda kazi kwa sababu hana mtu wa kumwendea kazini. Lakini mamangu naye anatamani kushinda nyumbani. Amina. Sisi wakiwa wakubwa wakasema tulikosa upendo wa mama kwa sababu mamangu alikuwa kila siku akirauka ni yeye na kazi na yeye na yeye na yeye. Haiendi hivyo. Lazima ucheze part nyingine na familia yako. Ujue mimi ni mzazi, lazima nitareact vipi na familia yangu. Kuna mambo mengine mama na anayo kukwambia, ana haja kukwambia lakini muda huna. Ukija pale umechelewa, jambo la kwanza unamuudhi na simu. Ukifika pale ndio umefika mapema lakini simu na wewe, simu na wewe. Mpaka kile alichokuwa anataka kukwambia nacho anakasirika na nyamaza. Lakini hakuna kitu kizuri kama kuongozwa kwa mama. Japo mwanamume utapuza neno la mke wako, lakini moja lichukue. Litakusaidia. Sisi wanawake wote wako wabaya. Mwanamke ana mambo ambayo anaweza akakusimulia. Mwanzo mwanamke ni security wa kiroho. Maana yeye kila wakati anakuombea wewe unaenda kule. Sasa kama hutamhusisha, wewe unabaki ubinafsi. Wewe unafikiri nani atakutetea? Hakuna. Mume ameenda wapi? Amekuwa hapa tu sasa hivi hata sijui ameenda wapi. Haya. Yaani ni mama ameachwa hapo na hajui mumewe ameenda wapi, eti ametoka sasa hivi. Ameshikwa ng'ambo ya pili na bibi ya mwenyewe. Sasa si angekutetea? Akasema alikuwa ametumwa na rafiki yake. Yaani akafanya yule bwana ni rafiki yako. Wameshikwaje? Huyu alikuwa ni rafiki yake amemtuma. Si venye mnamchukulia. Na mama huyo sana sana anasikizwa. Akakutetea lakini kwa sababu hana jualo. Wewe umeshikwa ng'ambo ya pili na mke wa mtu na vile pigwa kule. Ukija huku na alama alama na hutamwambia ukweli, unaanza kuziba ile ukweli naye akiwa ashajua.
Nimeanguka kwa nyumba.
Sasa mpaka uwe na ukweli katika jamii. Na pale ndipo dhoruba ikiingia ni rahisi kuisha. Unajua dhoruba ya uongo ndio inafanya tunaomba maombi mengi. Dhoruba ya uongo inatufanya tunaomba maombi mengi pasipokuwa na mafanikio. Wafikiria kitu kama kazi. Kazi ni kitu, nyumba hiyo imetulia kwanza, umetulia na ni tumeomba mimi na wewe kama bibi na bwana tumeomba, umefanikiwa. Hautakuja niambie umefanikiwa, ndio unakaa na kiburi, hata kipochi sikioni. Saa hiyo unahesabu mwenyewe huko. Sasa bibi anajiuliza, alinihusisha wa nini wa maombi kama pesa naziganya mwenyewe? Yaani wakati wa shida unalalamikia mwenzako tuombe, ukifanikiwa vimekuwa vyako. Sasa hiyo nayo huoni inakuanga na Wateule ndio mambo kama hayo. Lazima uwe wazi katika jamii, lazima uwe wazi katika familia yako kwa kila kitu. Amina. Uwe wazi kwa kila kitu, ili mama anapoomba ajue atakanyagia wapi. Nawe pale maisha yenu yasikumbwe tena na DHORUBA. Ukae na maisha ya sawa, ukae na maisha yenye furaha, kwa sababu mnasemezana ukweli. Amina. Kila mtu anapitia changamoto. Hata pia mimi saa ingine hukosa kazi, nikaa sina pesa. Pesa sina, na lazima mtoto wangu niwaambie saa hii hakuna pesa. Kwa hivyo tutakula chenye kiko. Na kama nimefanikiwa, wao wenyewe wanajua, lazima niwaonyeshe kwamba nimefanikiwa. Na inaja na msosi. Leo nabeba msosi leo. Kuja muone mkeo akitafuna nyama ya kuku jinsi nakuwa tamu. Wabebe msosi, mwambie leo sasa haya andaa mwenyewe. Sasa utakuta kama ni kuimba mwanamke ataimba, utajua yes, hapo mbingu lazima itafunguka hapo. Hapo mbingu lazima imefunguka mahali. Yaani amekuchagua mahali badala ya mahali kwengine. Wakitoka pale wakila wakimaliza, hizo asante utazipata. Wewe mwenyewe utasikia amani. Na wewe kweli ukitoka, uenda patana na mtu anakuambia mami, mimi nilikuwa na haja na tukutuku yako niende Kilifi 1500, sawa, twende twende. Yaani hakuna kubageni. Yaani Yesu amesha connect tayari. Yaani na ulikuwa unangoja tu wafike na Yesu atende jambo pale. Hiyo ndio ni miujiza ya mteule. Lakini si wa dunia waseme hakuna customer. Wewe nawe mteule unaungana na wale. Kweli? Hakuna customer kweli. Mimi mwenyewe nazunguka natoka na 100. Utatoka na 100 na familia yako inalia. Wewe mwenyewe unampangia mke wako 100, toka toka na 200 ufanyeje? Sasa kwa sababu Yesu anakukinga na usharati, unatoka na 150. 50 yako utumie fare na 100 bibi yale. Peke yake. Hilo ndio utaachiwa. Lakini wakati utampatia mke wako pocket money, jaribu kwa hili. Ndugu mpo? Jaribuni kwa hili. Umemzoesha kumwekea mke wako 100, sasa mwekee 200. Kazini kwako nako utaona kuna kuwa. Kazi yako itakuwa. Atatuma mtu. Hata kama haujauza. Hata kama haujauza kutatumwa mtu huko. Amwambia mpelekee ndugu 200, maana mke wake anajua kuna 200 huko zinatakiwa. Pale utaona maisha yanabadilika. Na ukiona ishaanza kubadilika, ongeza mshahara kwa mkeo. Ongeza, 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 ongeza. Nawe pale DHORUBA yako haitakuwa jinsi ilivyo. Lakini wewe umemwekea mke wako limit. Hawezi omba zaidi ya 150. Wewe unataka ubarikiwe 2000 usipeleke wapi? Na sadaka ni vile vile unavyotoa wewe. Sadaka ni vile vile unavyotoa. Alafu imagine Mungu akipiga bajeti yako, sadaka 20 bob, 100 ya mkeo, 50 yako ni pesa ngapi hiyo? 170. Sina kutosha basi kwa siku. Ndio maana uking'ang'ana jioni unaondoka na 170. Huwezi kosa. Hiyo huwezi kosa. Maana hapa hakuna mtu atalala na njaa. Kuna mtu atalala na njaa hapa? Si unashiba. Lakini na 170 kwa sababu umemwekea Mungu limit. Umemwekea Mungu limit, ndiposa DHORUBA inavuma inavyovuma, lakini kwa siku 170 hukosi. Yaani ukiomba 170 iko. Hauwezi kosa kwa sababu umeweka limit. Lakini kuanzia leo acha ukabadilike. Usiwe yule wa zamani. Naongea na mtu siku ya leo, roho yake ikafunguke leo. Wamama waache kulia, watoto waache kulia, wazee waache kulia, na mkabarikiwa wanangu. Acha mkapokea baraka, kwa sababu Yesu ameamrisha, ametuonyesha kweli, tukabadilika ndani yetu, DHORUBA zikaisha ndani yetu, tukaongezwe mishahara, kwa sababu Yesu ameruhusu. Amina. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwaminifu. Inategemea wewe mwenyewe Yesu umembeba.
Itategemea wewe ni kiwango gani umemweka. Wakati utamweka kiwango cha dala atakuja kama dala. Ukimweka kiwango cha 100 atakuja kama 100. Ukimweka kiwango chenye unataka, Yesu yuko tayari. Yesu yuko tayari popote pale unapomweka. Ni wewe mwanangu uwe tayari ili Yesu ukaona akitenda jambo ndani ya maisha yako. Yaani umekaa mteule wa kung'ang'ana, umekaa na madeni. Madeni wateule yamejaa. Mpaka sasa nimeogopa kukopesha mteule, maana mteule ukimkopesha harudishi. Acha niwaambie. Amina. Uliza. Pigeni makofi wapendwa. Amina.
Mimi swali langu ni umesema ya kwamba
Tuwe tunaomba pamoja. Amina.
Mimi na Mama Tuti tumeshikana mikono
Ili tuende tutafute Mungu atufanyizishe.
Amina.
Mama Tuti anarauka kwa biashara zake pale Efria pale, na mimi pia narauka mahali narauka.
Amina.
Tumeshikana mikono ili kila mmoja anapotoka jioni, kila mmoja arudi na chake, si ni kweli?
Tumeomba. Amina.
Swali langu ni tukisharudi, kila mmoja amebarikiwa vile Mungu amembariki.
Amina.
Ni bahasha ya nani ambayo inamwagwa kwa meza, itatangulia kumwagwa kwa meza? Ni ya mzee ama ni ya mama Tuti?
Mimi kitu nasema ni ya mzee itaanza, alafu mama naye aeke.
Una uhakika? Manake nyinyi wa mama kusema mnasema, lakini kutenda ni ngumu.
Kama hatujafunguka leo ndio tumepona. Ndio nimeanza sema leo. Sikusema jana au majuzi. Leo ndio tunapona wa mama. Amina. Leo lazima tupone. Mzee akikuangushia pesa wewe mama, umekuwa mweka hazina, sikuharibu pesa. Amina. Mama unakuwa mweka hazina. Sie tumeangushiwa 200, hupiki uende hoteli unakula vitu vya 200. My friend, utanyimwa hata shilingi 10. Mama ukiwa mweka hazina unahifadhi pesa. Amina. Mama lazima uwe mweka hazina katika nyumba. Unapopewa 200 unakuwa mweka hazina. Bibi ana kazi, bwana ana kazi, mnatanguliza mkishaomba mkienda kwa kazi. Jioni mkirudi, my sweetheart, mkishamaliza kukula, my sweetheart, mwingine anaangusha yake pale na mwingine anaangusha yake pale. Amina. Sisi wakati wetu, amina, ngoja niwakumbushe, niwapatie ushuhuda ulio hai. Mimi wakati nikiwa na mzee wangu, nikiwa kazini, mimi nilifanya kazi ya kuajiriwa na Equity. Nilifanya kazi na Equity nikiwa office messenger pale, nikiwa msichana bado na mtoto mmoja. Na nikafanya ile kazi kwa sababu pesa yangu ilikuwa inaingia kwa account. Mzee akaniambia na mimi nitakuwa nachangia hiyo account. Tukawa yangu ninaweka pale na yeye zake anaweka pale. Tukawa tunaanza miradi. Unajua msisikie kitu kinaitwa miradi. Miradi ni kama chama na ndoa ni kama chama. Tuungane pamoja, tushirikiane pamoja na tutengeze jambo. Sijui unanipata pale. Maana wakati tusiingie kama eti bibi na bwana tutaachana. Tunaingia kama mikakati ya miradi, mimi na wewe. Tufanye miradi yetu. Sasa tulipoweka pesa yetu pale na ilivyokuwa nyingi, tukaamua kununua plot Jomvu kule. Nikanunua plot yangu Jomvu pale. Na tukajenga pale nyumba yetu ya kwanza. Tulikuwa tuna mtoto mmoja. Tukajenga pale, tukakaa maisha yetu pale. Na tukaanza tena kuweka miradi tukiwa wawili. Hivyo hivyo sisi kwa sababu misingi yetu ilikuwa ndani ya Yesu na hatukuwa na target ya kuachana. Unajua hii kukaa na mwanamke alafu nasema je akiniacha, hiyo swali namwachia Yesu ama na wewe? Hamjamwachia Yesu, msingesema maneno yao mnaongea. Hayo maneno mnaongea ni kana kwamba Yesu mmemtoa pale Wakakana wewe. Unajua mwanamke ukiishi naye kama mke utafanya miradi, lakini mwanamke ukiishi naye kama unaishi na jambazi utafanya kusikia watu wanaendelea wanabaki vile. Unashinda watu wanajenga vipi nyumba wakiwa mtu na mke, na mimi wangu nikimwachia hata shilingi 10 anapoteza, kwa sababu bibi naye amekujua bwanangu ni jambazi. Sote tunaishi tukiwa jambazi. Pesa yangu nikiacha kwa meza nakaa na wasiwasi, napigia mwanangu simu, nimeacha shilingi 50 hapo kwa meza, niwekee vizuri, maana babako akiiona atachukua. Sasa ninafundisha watoto wangu kitu gani kama sauti kama hiyo nampelekea msichana wangu? Wewe unafikiri yule msichana akiona mama akiishi maisha kama yale, kesho akiwa na kwake, ile dhoruba si ndio itakayoanza?
Maro.
Ile dhoruba ndio itakayoanza. Kumaanisha tutakemea kizazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ndiposa mkapewa maombi ya pamoja. Utafute 20,000 ukavunje madhabahu. Kwa nini wewe saa hii ndugu Mramba usivunje madhabahu na mkeo yuko pale ukamwonyesha pesa? Ukija unaita mke wangu njoo, unakaa mnahesabu pesa zenu pale, hizi utaeka, hizi ni za mboga. Hata yule msichana wako aone baba na maisha yale. Yeye sasa katika akili yake anajua hata mimi nami nikiolewa maisha ni yale yale. Sasa unaongoza kizazi chenye baraka baada ya chengine. Turekebishane wapendwa. Sisi tuliotambua ukweli, ukweli tuweke huru.
Amina.
Lakini sio sisi. Dhoruba ikiingia ni kitu kidogo kinachangia. Kwa sababu ni urithi wa maisha tuliorithi katika mababu zetu, haijatoka katika akili. Lakini wakati itakutoka, utaisha maisha yanakwambia. Amina.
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 Tazeka kwa meza zote.
Ndipo
Kuanzia leo mimi nakuweka kwa meza yote.
nawe urekebishe familia yako. Utakuwa umerekebisha familia yako iishi, na mtaishi na maendeleo kupitia hiyo. Maendeleo ya kwanza ya mwanamke. Huwezi jiuliza kwa nini mama akija tayari hazai. Ushaona mama ameolewa tayari siku ya kwanza, siku ya pili anazaa. Sasa si ndio hapo? Ile muda mmepewa, Mungu ameleta kile kipindi wewe umjui mke wako vizuri na huyu naye kujua wewe vizuri. Kama ni pesa unamwachia, anakuwekea, ukiomba pesa zako anakupatia tu kwa njia ya sawa. Hiyo sasa uishi katika maisha hayo. Ndiposa mkipata mtoto, yule mama atasema sasa mpaka tujiendeleze. Sasa mke wa bwanangu, hii pesa imekuwa hivi, tufanyeje? Mnapanga mikakati ya maisha inaanzia hapo. Lakini kama mnaishi kama jambazi, eti bibi anafanya kazi pesa yake anaficha, bwana anafanya kazi pesa yake anaficha. Si kila mtu anajua utaniacha na wewe utaniacha. Huyu Yesu amempa kazi hapa. Tena ni wateule mmeokoka.
Nimekupa leo, kesho nakwambia vipi ile pesa, unasema sina ile.
Sasa si ndio nakwambia leo tunarekebisha, kwa sababu hii kitu nimekuja tambua, watoto wetu watakuja teseka na ni urithi uliorithi. Maana mwanangu atakuja hapa kanisani, sivyo? Mimi na mtoto wa kivulana, na mimi maisha kama hayo mimi sijayaona.
Eh.
Eti mtoto wangu afiche pesa kwa mkewe kwa sababu eti kuna anapoteza pesa. Kaa na yule mtu anayepoteza pesa, umpe mwelekeo. Umpe mwelekeo, mke wangu nataka hivi na hivi na hivi, ili arekebishike, ili hata watoto wangu wakija wakioa wasije kajangukia msichana kama huyo, eti anakaa kama dikteta. My friend, hapa atakuwa ameangukia. Mwambie yule hapa atakuwa amefika, kwa sababu lazima Yesu aingie katika ndoa zenu nyinyi wawili, aweke misingi mipya.
Na jambo mtumishi,
Amina mtumishi.
mafunzo yote ni mazuri, nashukuru sana, na leo ndio tunapona, si ndio?
Amina.
Mafunzo yote ni mazuri na leo si ndio tunapona.
Mm.
Basi sasa kama sote tuko hapa wanandoa, mzee atoe zake kuanzia leo kama alikuwa hatoi zote, na mama atoe zake kuanzia leo kama alikuwa hatoi zote, tupone.
Amina. Amina, mpigie mtumishi wetu makofi.
Nafikiri hapo tuko sawa, tuanze leo vile tunapona leo, si ni sawa?
Amina.
Na kuna hii ambayo Umezungumzia kwamba unaweza kumpa mke wako pesa aweke, lakini hatari moja ni kwamba utampa aweke, alafu kile ukiziitisha unaambiwa kwani unga tunanunua na nini?
Amina.
Hiyo ni ya mradi, haiko, imeenda tayari. Sasa itakuwaje pia hapo napo?
Si ndio nimesema leo tunarekebishana. Leo wamama tupone.
Poneni, poneni, poneni maandiko.
Maswali, maswali. Na wakati wa maswali bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Leo lazima tupone.
Mimi niko na swali.
Amina.
Ni sawa, niko kazini na kweli sijatoa zile pesa pale ama sijakupatia wewe mume wangu.
Amina.
Lakini kuna jambo ambalo nimefanya pale nyumbani. Labda umekuja umepata nimepika chakula. Umekuja umepata nimenunua kitu pale nyumbani. Je, ni makosa?
Kitu chenye ninasema ni kwamba, unajua ni nini? Kitu chenye ninasema ni kwamba mama unapokea pesa mwisho wa mwezi, sio? Je, bwanako anajua ni pesa ngapi? Unajua ni pesa ngapi anapokea? Si zinaingia kwa bank, ndio nakwambia zinaingia kwa bank. Je, anajua ni pesa ngapi? Na ukinunua chakula cha 100 ama cha 200.
Hakuna chakula 200 sasa hivi.
Na ni mfano, nakuletea kwa mfano, hatuwezi sema mapesa mengi sije tukajua hii kanisa ina pesa hapa. Na mimi mwenyewe unaona? Mshahara wako ninajua unapokea 1000, sio? Chakula umepika ni 2000, zibaki pesa ngapi pale? Zibaki pesa ngapi? Chakula ni cha 1000. Mshahara wangu ni 1000. Chakula nimenunua 200. 800 zimebaki. Ile 800 mzee akija, hii chakula nimetayarisha 800 ndio hii, kuna makosa? Kutakuwa na makosa hapo? Hapo sioni kama kutakuwa na shida. Mama Tuti, Mama Tuti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui maswali yenyewe imeanza saa ambayo ni sawa ama tuna interrupt, but kwanza nathibitisha mahubiri ya mtumishi alipoanza ya wakati pengine wa kuingia kwa nyumba, either we ni mzee ama ni mama, lakini sana alikuwa na base masaa ya mzee ili watoto wasimjue. Ni juzi tu nimekuwa nikipitia mitihani za CBC nikakutana na swali mtoto wa CBC aliulizwa, name 3 animals that walk at night. Mtoto akaname vizuri rat, akaanza 1 rat, 2 dog, 3 my dad.
Kamwandika babasi.
So inamaanisha huyu mtoto aonangi babake mchana, anajua babake anaingianga usiku. So nathibitisha hiyo. Huko pengine utajibu.
Amina.
Masuala ya kuwa tunapona leo upande wa uaminifu wa fedha.
Amina.
Pastor amesema, unamaanisha pastor tunaanza leo.
Tunaanza leo.
Okay, inaweza kuwa ni leo, but ukumbuke hii kufichana, nimesikia mtumishi akiuliza inaanzaanzaje. Ukumbuke already pia sisi hii hali tumejikuta nayo ni kwa ajili ya madhabahu ya nyuma.
Ya nyuma.
Jaribu kufikiria mzee babako ama mama mamako ama babako na huyo babu, uulizie wale kidogo wamekuwa, huyu babu katika mikakati yake ya kazi alikuwa ni aina gani, ama babako kama yuko ama ni marehemu, uulize alikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. So huku kufichana kufanya inaweza kuwa pastor tumerithi na pia mimi nimerithi.
Amina. Amina.
So itabidi tu vile mtumishi amesema tuvunje hiyo madhabahu kwanza, first tupone upande huo. Ukatae umeseme babu yangu ama babangu alikufa katika hali ya kumtesa mamangu financial. Nakataa hizo maroho, mimi nianze mwanzo mpya. Hatutasema hapa tunaanza na ile madhabahu tuti, can you wait please? Na ile madhabahu bado inatuandama andama. Niturudi kule nyuma, tunajua wewe utanichallenge. Niturudi kule nyuma, tuvunje ndio kufichana fichana, pengine tuanzie hapo mwanzo mpya. Pastor, hapana, kuna vitu vingine mpaka ujitoe mwanga. Hauwezi kusema tu zilivunjika na kuna mtoto ana name anza ya dad kuingia usiku.
Tuseme ni masaa ama ni mwana? Haya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nafikiri hiyo madhabahu kwangu mimi siingii usiku. Mama Tuti ni witness hiyo, nafikiri hiyo kwangu haiko. Lakini hapa kwa pesa andiko linatutetea bwana.
Amina. Amen.
Mimi niko upande wa wazee, andiko linatutetea.
Amina.
Kuna andiko linasema ya kwamba wake zetu tuishi nao kwa akili. Tumsifu Yesu. Mimi huyu wangu naishi naye kwa akili, hatujakosana na hatujakwaruzana upande wa pesa. Lakini hiyo story ya pesa hatuwezi kupona leo. Hiyo mtupatie muda, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanazunguka hapo kwa pesa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo ni topic nzuri ambayo umeianzisha mtumishi, lakini tupatie muda tutafakari. Sisi ni wanaberoya, hatuwezi kuanza saa hii vile pastor amesema.
Amina. Amina.
Itabidi tukae tena tuingie kwa haya maandiko, alafu tuulize aliye juu mwelekeo ni upi, ndio tujue kama ni hiyo madhabahu tuvunje ama tupate njia kutoka kwa aliye juu. Mbarikiwe sana.
Amina. Mama mtumishi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Maswali yangu yanakuja hapa. Umesema mzee kama ni yani kutoa kwake, pengine mama mahali pale amezoea kumwachia 100, akija kanisani mazoea yake ni 50 sadaka, naye huku anafanya kazi, anatarajia Yesu amfungulie njia zaidi, lakini huku mama analia kila siku. Sasa hivi tunaangalia kwa upande wa chakula, vitu vimepanda, maisha yamekuwa juu. Tunasema sisi wateule tusiangalie hiyo, lakini pia tunaangalia, maana si tunatumia pesa tunaenda kununua, na ile unga iko ghali mahali pale, huenda pengine unga iko nyumbani.
Ndio.
Saa hii mboga ni shilingi 30, huwezi kupata mboga ya 20, mboga ni 30. Ile nyanya ambayo ni tomato, saa hii hakuna tomato ya 10, tomato inaanza 20. Sasa unapowacha 100, hiyo 100 hata mboga pengine haijatosha. Na wewe unatarajia mama yuko na mtoto mahali pale akule. Wewe unatarajia kule umeenda kazini Yesu afungue njia. Kwa hivyo mengine naye Yesu anatenda kulingana na ugumu zetu sisi wenyewe. Ugumu yako wewe mwanaume, unaenda kazini, Yesu atafungua njia, maana mama analia mahali pale, wewe umezoea tu kumfinyilia mahali pale. Sasa Yesu hatafungua njia kila siku vile unakuwa ni 150, anapiga hiyo hesabu ya 150, maana sadaka ni 50, mama ni 100. Sasa utang'ang'ana kila siku, utakuwa ile ile 150 ndio unapata. Anza kuachia mama, kama ni 100 ulikuwa unamwachia, anza kuongeza, weka 200.
Amina.
Utaona Yesu naye atafungua njia. Kama ulikuwa unatoa sadaka 50, ongeza iwe 100. Na unamwambia tu Yesu, Yesu nimetoa kwa sadaka yangu.
Amina. Pigieni Yesu makofi wapendwa.
Mama unatoka mahali pale akiwa na furaha. Hiyo furaha inakuandama tu unapoenda kazini, naye Yesu anafungua njia, unapata zaidi. Simbarikiwe.
Amina. Amina. Mtumishi hapa.
Kidogo, tumsifu Yesu. Najua mmegonga mahali kidogo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nataka kuchangia hapo kwa pesa. Unajua sisi wanaume tuna kitu moja ambayo nyinyi wanawake si hamjagundua. Wacha niwape siri kidogo. Mfano maneno, wacha nikutumie wewe ni mke wangu.
Amina.
Leo nimekuachia 200. Nimepiga mahesabu katika 200 inaweza kupata nyama robo.
Amina.
Sasa jioni nikija je nipate sima na omena. Nikipiga hesabu sima na omena ni kama 100 ama 110.
Amina.
Kesho nafikiri nitakuachia 200 tena. Na kuachia 110. Maana nimeangalia wewe bajeti yako ni ndogo. Sasa nikikuachia 200 sio ni tofauti na nimekuachia 100, basi ya nini kuachia nyingi?
Amina. Ningetaka niongee kitu hapo kidogo. Mpatie Teresia. Mtumishi.
Nasema hivi,
Amina.
wazee wenzangu ambao tuko hapa, wamama wana majukumu mengi sana ya pesa, na ukianza kumpimia mama pesa huwa inatokea shida kubwa.
Amina.
Pengine kama vile ndugu amepeana mfano, amepeana 200 na imepikwa 110. Pale ndani ya nyumba kuna vitu vidogo vidogo vingi sana.
Chumvi.
Kuna maji haijatekwa, kuna nini, kuna nini.
Ama labda kumekuja mgeni mchana akapikiwa labda kitu kama hiyo. Kwa hiyo unapomwachia mkeo pesa, tujaribu tu kuaminiana, nayo itatusaidia.
Amina. Amina.
Nimemaliza, nimechukua mic yako.
Kwa mzee Tuti. Ilete kwa mzee Tuti alafu mpelekee Teresia.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hawa mama mmeshinda, lakini
Jipigeni makofi wa mama. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
tuende hata kama mmeshinda, lakini nyinyi pia mna makosa.
Amina.
Kwa sababu gani? Tuishi kulingana na mpangilio vile Mungu anataka.
Amina.
Wewe ambaye umeachiwa 100 ama 150 ama 200, andiko linasemaje? Appreciate kwa kile kidogo. Unaona, unapo appreciate kwa kile mume wako amekupatia, ni hiyo 50 ama ni 100, shukuru kwa hiyo, utamke baraka. Tumsifu Yesu. Kwa sababu huwezi kuniambia ati nikitoa 500 ndio nitaombewa maombi mazuri ndio niende nifanikiwe.
Amina.
Haiendi namna hiyo kimungu. Kile kidogo ambayo nimepeana kwa leo kwa Mama Tuti, akikipokea kwa furaha ndani ya moyo wake, licha ya kuwa maisha yamepanda vile mnavyosema, akikipokea kwa furaha ashukuru na aombe mazuri, naye Mungu atatenda jambo jipya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Atanifanizisha, na hata kama nina tabia ya kupeana 50, kesho nitapeana 100 ama 200, mwishowe itafika ile 1000 anaitaka. Lakini wamama umeshinda, tumesikia vilio vyenu na tutaenda kufanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina. Amina. Mimi nilikuwa nitamalizia na hili nikiwaambia. Namalizia. Nilikuwa namalizia nikisema hivi. Inategemea na ndugu kiwango chake ni kipi. Kama kiwango cha kazi kinatosha 100 na ameamini mbele za Mungu na mbingu na dunia ni 100, hiyo akikuombea mkeo utafanikiwa. Lakini kama umeamini ni 100 ndani ya mfuko na 500 wewe, hiyo ndio tunasema ni laana unajitafutia. Amina. Nikiwapatia kisa chengine, kuna mzee mwingine alikuwa ni dereva wa tuktuk, hii tuktuk hii. Akamwachia bibi akiwa hana chakula kwa nyumba. Akamwambia nikipata nitakutumania na M-Pesa. Bibi akisubiri atumaniwe na M-Pesa, yule baba akashikwa na askari akapelekwa ndani. Anatakiwa bond ya 3,000 mahali pale. Akawa bibi yake hana pesa pale, maana amemwacha tahajala. Mwishowe akapiga simu kwa jirani, mwambie mke wangu mahali fulani kuna pesa nitolee aje anilipie bond. Imetumwa nani? Jirani. Yaani kumbe unaacha watoto wako wanalia na ndani ya nyumba una pesa. Hiyo ndio tunaongeleshana hapa. Na bibi hana simu. Imepigwa kwa jirani, bibi akatafuta pale mahali akapata, akachukua pesa kulikuwa na zaidi, akazirudisha vile zilivyo, akabeba hizo tatu alizoambiwa, akaenda akaomba fare kwa huyo jirani, akamwambia utanipatia fare, maana hakumwambia tumia tikiti, hakumpea fare. Atoe ngapi? 3,000. Akatoa 3,000, zingine akaziacha pale, akaenda akatoa. Wewe ukiangalia kitu ina haki kweli. Kwa hivyo baba, ukilia kwa ajili ya 100 na iwe mbingu na dunia ni 100, utabarikiwa. Lakini tukilia na 100 kumbe na 5,000 mfukoni, hiyo ni laana, utazima utalipia gharama kwa machozi ya watoto. Situmalize na maandiko. Kwa hivyo dhoruba ikija huwa ina sababu ndani ya mwanadamu ya kumwokoa. Dhoruba ikiingia, kuna mambo yanatendeka physically ndani ya roho ya mwanadamu ili akapate kubadilikiwa. Je, wewe mwanadamu, dhoruba inapokuja unasimama upande gani? Wakati Yesu amekuja kukuondolea dhoruba, wewe unakaa kama nani? Je, unakaa ukiwa na ujasiri wa mbinguni? Ama je unakaa ukisikiza simu za majirani? Ama unakaa ukisikiza watu wanakuongelesha nini? Hapo ndipo Wateule tumepungukiwa. Kwa hivyo dhoruba inapokuja ina sababu. Ina sababu. Usiwajutia kwa nini nipitie haya. Ama ikafikia wakati kwa nini Mungu aliniunganisha na huyu. Mungu alikuwa na sababu kwa nini wawili mkutane na kwa ajili mkaishi jinsi mlivyo. Kitu tu, wakati Yesu amekuja kutatua dhoruba, awapate nyoyo zenu zikiwa na amani. Hapo ndipo Yesu anapotaka. Wakati anapokuja kutatua ile dhoruba ulionayo, awapate bibi na bwana nyote mna furaha. Pale ndipo Yesu anamaliza ugonjwa. Lakini ole wako afike katika nyumba apate mwingine bado ana huzuni. Hapo ndipo Yesu anashindwa kuwaelewa. Ndugu, unaniita, unanibishia kila siku, lakini kila nikija kuna sababu. Hapo ndipo Yesu anapokaa akilia kwa ajili ya wateule. Mnateseka, lakini hamna msimamo wa kupona. Mimi napenda yule jamaa aliyekuwa na ukoma. Nitamalizia hapo, namalizia, nipishe mtumishi. Kuna jamaa alikuwa na ukoma mahali pale. Alipomwona Yesu hakutaka kutarajia ni vitu gani mimi nataka, kwa sababu nahitaji kupona. Akasema mimi nahitaji kupona. Si mkasome maandiko Mathayo 8:1 tuyapate vizuri, alafu tumalizie hapo.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa kwanza. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Mstari wa pili. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mstari wa 3. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Amina. Huyu baba mwenye ukoma hakungojea maswali mengi. Alipomwona Yesu akanyenyekea tayari. Akajua mimi nimeokoka, kwa nini nipitie hii dhoruba? Mimi ninanyenyekea, yaani nina sacrifice. Huu mwili wangu ninautoa ni kwa ajili ya kizazi kijacho. Ninajitoa mimi mwenyewe kwa sababu ya kusanyiko lililoko lisiangamie kwa sababu yangu mimi. Mimi ninajitoa sacrifice. Yesu akasema kama umejitoa, si upone basi. Kama tayari umenyenyekea na unataka kutakasika ukoma, si utakasike. Kwa hivyo mpendwa, ukiona dhoruba kwako, jitoe sacrifice wewe mwenyewe. Kama ni kufunga funga na kuomba, pale ndipo utamuona Yesu anakuuliza, je, unataka kupona? Mwambie niko tayari mimi. Niko tayari kwa ajili ya hili jambo. Na pale unapomwambia Yesu uko tayari, pale ndipo kama familia mmeshikana mikono, maombi yenu yana nguvu. Usifikire tu naambiwa maombi ya wajane wana nguvu, yana nguvu. Wanafikiri ni wajane wote? Si wajane wote, wale wanaosimama na Yesu ukiwa mjane ndio maombi yako yatakuwa na nguvu. Lakini ukitumia mwili wako vibaya, utaomba 24/7 na hutamwona Yesu wala kupita na njia. Utaona wakora ndio wanakuzunguka. Mtoto kwa ile vinywa vya kubishia tu makusudi. Ukifunga mlango hayuko. Maana tunajua hii ni nyumba yetu. Ni nyumba yetu. Hii ni nyumba yetu. Lakini wakati utamkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, pale ndipo utasikia watu wakisema ukiwa mjane ukiomba kitu unapewa tayari tu hapo kwa hapo. Kujitakasa. Unajua kwa sababu gani ile neno liliambiwa hivyo? Ni kwa sababu mimi tayari niko Masodo, ninajijua venye niko. Mimi tayari. Lakini ningekuwa na mwingine wa pili angekuwa bado ananishuku. Huyu mama njia zote anazotembea kazini kote naambia hana mtu huyu. Si unaona? Hata hii baadhi yenu wanasema mama na mtu. Roho zingine ziko hapa na zinasema hivyo hapa. Ziko hapa na zinaongea hiyo. Lakini mimi mwenyewe binafsi ndio ninajijua. Ndio maana maombi ya mteule ama maombi ya mjane yanasikika. Wewe mwenyewe ndio utakavyojiweka. Amina. Ukijiweka na usafi, Yesu ukiomba kitu chochote kinatakasika immediately. Hakuachi ukateseka kwa sababu huna wa pili wa kumwambia. Yesu hawezi niacha nikateseka zaidi ya wiki moja. Ninaombea jambo na haliwi kwa sababu anajua wakati ninaumia huanga sina nguvu hata za kusimama, maana sina mtu wa kunitia moyo. Sasa pale Yesu lazima awakilishe jeshi lake la mbinguni. Na yule mama pale Mshomoroni mmemtembelea. Yule mama pale mmemtembelea. Tumefika lakini hatukuingia. Nasema mtarudi.
Ndio maana naona kinatoka tu wapi. Watu wanabaki wakishangaa. Na mama amefiwa lakini aliachiwa pesa. Sikuachiwa pesa mimi, niliachiwa baraka. Na baraka ni nyumba ambayo imetakasika. Na misingi ni sahihi ukiwa uko hai. Ndio maana naambiwa rekebisha sahihi. Iache familia yako ikiwa misingi yenye baraka, ili anapotembea mtu wako azidi kuwa na baraka. Na pale Yesu utaiona mbingu. Na dhoruba ikiingia haitachukua mambo mengi, mtakuwa mnaomba na mnamalizia na Yesu amani awatie nguvu. Mtumishi karibu. Elena.
Mimi sikuhubiri leo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtumishi, umehubiri vizuri sana, ukatufundisha vizuri sana, lakini hiyo imeingia kwa wateule, uaminifu. Je, kwa mtu kama mimi ambaye kule ni kweli tuko wawili, lakini hapa niko single. Sasa uaminifu nitatoka wapi hapa? Mimi nitatoa kweli bahasha yangu niweke juu ya meza, yeye na ni mtaifa na hajui mlango wa kanisa uko na wapi. Nisaidie sasa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kama vile tumefundishwa, je, dhoruba yako itakapokuja utakuwa umesimama na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na Yesu, zidi kuamini kwamba ipo siku Yesu atabadilisha kila jambo, kwa sababu huji hapa bure, humtumikii Yesu bure. Anaangalia uvumilivu wako, utavumilia mpaka lini? Je, utasimama mpaka lini? Maana anaangalia hata kusita sita kwa moyo. Je, ninafanya hii na Yesu anifanyie? Wacha niwache. Endelea, ipo siku Yesu atabadilisha. Amen.
Amina. Naona hapo umejibika vizuri mzee Tuti.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nimesalimu amri na leo mimi ni mama sasa, na nimekuja mbio sana kutoka huko nilikotoka kwa jambo moja.
Amina.
Neno limeniguza, mwalimu, Mungu akubariki, lakini kuna jambo moja ambayo na mimi pia nalia na kanisa.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi ni mama sasa na nalia na kanisa. Jumapili ijayo tuko na
Mchango.
mchango. Sasa umetufunza ya kwamba wakati mama analia mzee hafanikiwi. Sasa mimi nami mama nimepigwa hilo jukumu, ninalia na kanisa.
Amina.
Vile mlisikia neno sasa, Jumapili tukutane, mtoe hizo pesa zote, ndio niamini kweli mmesikia neno. Na msipotoa, mimi mama nitaenda kulia kwa Mungu wangu, vile mnanitesa. Mbarikiwe sana.
Amina. Mtumishi karibu. Mama Tuti.
Elena, ni shauri tu kweli, mwenzako huenda yeye hayuko katika hii msafara, na mwalimu ametufundisha tuanze mwanzo mpya wa kuweka mezani. Fine, we endelea kuweka ukimwamini Mungu wako, ukidumisha uaminifu wako, hata kama yeye atatoa yake aweke uione kwa macho haya ya nje, kunavyo vitu utaona vibadilika ndani yako. Ukiingia hapa Elena, can I ask you a question? Ulikuwa na Biblia? Ni nani alikununulia hiyo Biblia? Ulikuwa unajua kuna siku anaweza nunua? So ako njia. Zidi kudumisha uaminifu.
Amina.
Amina. Mtumishi karibu.
Amina, amina. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri wakati mtumishi anaenda kuketi.